Naweza kulala watu 8 humu ndani na lina kila kitu.
Ni uzinduzi wa miradi zaidi ya 6 hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa hapa mkoani Dodoma uliofanywa na Waziri wa Afya Jenista Mhagama. Miradi hii imejumuisha pia uzinduzi wa magari maalum ya kliniki ya upasuaji yaliyotolewa na taasisi ya Sotac ya Uholanzi ambayo yatakwenda kutoa huduma ya upasuaji kwa wananchi wa pembezoni ili kupunguza changamoto kwa wananchi wanaoshindwa kuipata huduma hii. Na hapa Waziri Jenista Mhagama anatoa rai yake kwa uongozi wa hospitali hii baada ya kuzindua miradi hiyo.
Jambo jingine ambalo kama waziri wa afya ningetamani kuona ni kuimarisha tiba za kitalii. Tiba za kitalii, tiba utalii utatuongezea mapato mengi sana. Once ukifika na ile gari kule Burundi, nina uhakika kwa sababu utakuwa na siku ulizojipangia za kufanya upasuaji wa kibobezi, upasuaji wa kibingwa kule, ni lazima kutakuwa na wagonjwa watataka kuendelea kupewa hiyo huduma, na solution itakuwa ni lazima warudi kuja Benjamin Mkapa waje kumalizia matibabu yao. Na watakapofika hapa tayari ule ni utalii wa tiba utakuwa umetuingizia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunachofikiri kufanya, kama nilivyosema mwanzo, gari hizi zikirudi tena, utakapokwenda mikoa ya kusini huko Ruvuma, Lindi, Mtwara, vuka mpaka Msumbiji. Ukivuka Msumbiji, hiyo itakuwa ni chambo, hatuwezi kurudi bila samaki. Na huko kwingine hivyo, huko kote tunakopakana pakana. Profesa, wewe fanya ndani, ukifika tu kwenye mkoa ambao ni mpakani, fanya mahusiano ya kidiplomasia. Na hii mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Alipoingia amepambana sana mahusiano bora ya kidiplomasia. Matunda yake tunayaona kabisa. Tunayaona mahusiano haya na vitu hivi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo ni wasihi sana magari haya kwa muda huu mfupi yahakikisha yanatoa huduma kwa wale Watanzania wasio na uwezo kwa kiwango cha juu. Mmesema mtakuwa na uwezo wa kufanya operation mpaka 5 mpaka 6 kwa siku kwa magari hayo. Kajitahidini sana kuwafikia Watanzania wengi wenye kuhitaji huduma bingwa na bobezi.
Miradi hii imezinduliwa ikiwa ni jitihada za serikali na wadau wa maendeleo katika kuimarisha sekta ya afya nchini. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Profesa Abel Makubi, anaihakikishia serikali na wananchi kwa ujumla namna miradi hii itakavyokwenda kuwanufaisha wananchi hao kama ilivyokusudiwa, ikiwemo kutoa huduma za upasuaji katika maeneo ambayo huduma hiyo haifikiki.
Mheshimiwa Waziri, tukio la pili lilikuwa ni la huu mradi wa Charity Inquiry Organization, yani SOTAC kutoka Uholanzi, ambapo umeuzindua pia kwa ajili ya kuwa na kliniki tembezi za magari kwa ajili ya upasuaji. Huduma ambayo tunaenda kuitoa katika hiyo kampeni ni upasuaji tu, kwa maana ya surgeries. Na hili ni tatizo kubwa katika hospitali zetu za pembezoni. Kwa hiyo lengo la hii kambi ni kwenda kuwahudumia wananchi wasiokuwa na uwezo, ambao hawana uwezo wa kuja kupata hizi huduma za upasuaji katika mikoa yetu au katika makao makuu kama Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili tunaomba kwanza tukushukuru kwa sababu unaenda kutekeleza sasa dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuwasogea wananchi huduma kwa kuhakikisha kwamba haya magari yanaenda katika mikoa ambayo itakuwa rahisi kwa wananchi na ni pembeni kuzifikia hizi huduma. Mheshimiwa Waziri, tunategemea tutaenda katika mikoa hapa hapa Dodoma, lakini vile vile tumepanga kwenda Tabora, lakini vile vile Kigoma. Lakini katika kutangaza huduma zetu za kibingwa bobezi pia tuna dhamira ya kwenda nchi ya Burundi kwa kutumia magari. Lakini vile vile huduma hizi za afya pia wananchi wa wenzetu wa Zanzibar wanazihitaji. Pia tutaenda Zanzibar kwa ajili ya maana Unguja na Pemba.
Wadau wa maendeleo ya sekta ya afya nao walikuwa na haya kusema baada ya kutoa mchango wao na kufanikisha miradi hii inazinduliwa.
As you have seen, we have a mobile tent, we have an operating theater, we have a staff quarters, and we have a storage platform with a generator and always empowered with solar. And we are not medical, just to explain, so we really get the help from the Benjamin Mkapa Hospital to Supplies with the medical knowledge, and they will do the surgeries. We are just the infrastructure, the planning, logistic, and we bring the technique, and we hope a very good way to work together in the future and a lovely joint venture together.
Uzinduzi wa miradi hii zaidi ya 7 katika hospitali hii ya kanda Benjamin Mkapa mkoani hapa Dodoma ni dhamira ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kuona huduma ya afya kwa wananchi wa Dodoma na taifa kwa ujumla inaboreshwa kwa kiwango kikubwa.
Mkamata.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.
Na ninaomba Profesa tukukabidhi sasa rasmi.